Wazima wa afya, watazamaji wa channel yetu ya Frank Online TV. Leo nimewaletea kitu kizuri, niko na Pastor Fransis.d.haule. Tutazungumza vitu vichache sana kuhusiana na PASAKA. Habari yako mchungaji?
Habari yangu ni nzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, mzima?
Mimi namshukuru Mungu, niko salama, niko poa, niko safi.
Natumaini hata mimi nakuona uko mzima, safi wa afya.
Amina, amina, amina. Namshukuru Mungu sana.
Sasa mchungaji, nilikuwa nataka tuzungumze mambo mawili matatu kuhusiana na kipindi hiki cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo baba. Sawa. Ndiyo.
Hivi nini maana ya PASAKA?
PASAKA hili ni neno ambalo linatokana na neno Passover. Passover maana yake pita juu. Neno hili kipindi kile wakati wana wa Israeli wakitoka kwenye mikono ya Farao, Mungu aliwaambia, utakumbuka kwamba wana wa Israeli kabla hawajatoka Misri kuelekea Kanaani, kuna wakati walikuwa kwenye mateso sana kwa Farao. Lakini Mungu alivyowaajabu, kwa kifupi nitasema maana neno ni refu sana. Alitoa mapigo kama yalikuwa mapigo kama 8, 9, lakini pigo la 10 ndio lilimfanya Farao awaachie wana waweze kutoka Misri kwenda Kanaani, ambalo lilikuwa la kufa kwa mzaliwa wa kwanza. Sasa wakati huo Mungu alimwambia Musa awaambie wana wa Israeli wamchinje mwana wa kondoo, halafu damu yake waipake kwenye miimo ya nyumba yao. Kwa hiyo malaika atakapopita kuangamiza mzaliwa wa kwanza atapita juu. Neno PASAKA maana yake ni Passover. Kwa ukiangalia kipindi kile cha nyuma walikuwa wanasema ni Passover, maana yake pita juu.
Nipita juu.
Lakini pita juu, yani malaika yule alikuwa anaangamiza alikuwa anapita juu. Kwa hiyo akipita kwenye nyumba akaona juu kuna damu ya mwana kondoo, hapo mtu hawezi kuangamizwa, anajua kwamba huyu ni Mwisraeli.
Amina.
Lakini akipita akaona kwamba hakuna damu ya mwana kondoo, anakuwa anajua ni Mfilisti, mzaliwa wa kwanza alikuwa anakufa. Kwa hiyo hiyo ilitokana na ukombozi wa wana wa Israeli kipindi cha Agano la Kale.
Amina. Asante sana mchungaji wangu, nimekuelewa. Sasa nilikuwa na swali lingine ambalo ni dogo.
Sawa.
Hivi tunajifunza nini au tunakumbushwa nini kuhusiana na sikukuu ya PASAKA?
Sikukuu ya PASAKA inatukumbusha mambo mengi sana. Jambo kuu katika hili ni kwamba ni kuishi katika toba, ni kuwa na maisha ya toba, ni kuachana na dhambi na kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu kabisa. Yaani kuachana kabisa na dhambi kubwa ni kujikinga, ni kuepuka maovu. Yaani ni hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa kujifunza kuhusu habari ya PASAKA.
Asante. Na pia na swali tena kama matatu yamebaki.
Asante.
Swali langu lingine tunasema kwamba tumeshaona kuna baadhi ya watu
Ndio.
kipindi cha sikukuu, tukizungumzia sikukuu tuna PASAKA yenyewe, tuna Christmas, tuna mwaka mpya na zingine.
Ndio. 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 Ndio.
Basi hizo sikukuu watu wengine wanatumia kama ndio nafasi mojawapo ya kulewa sana, ya kutenda maovu sana.
Sawa.
Hivi unawaambia nini wale watu kama hao wanaofanya hivyo?
Ndio. Kwa kweli mimi mchungaji, kwanza nashukuru kwa swali zuri. Mimi mchungaji, kazi yangu kubwa ni kuishauri jamii iachane kabisa na uovu. Napozungumza uovu nabeba mambo mengi sana, ukiwemo ulevi, na si ulevi tu. Unajua siku za PASAKA kama hauelewi, watu wengi huwa wanapanga kwamba itakapofika PASAKA twende sehemu fulani, labda wengine wanapanga kufanya uzinzi, wengine wanapanga kufanya starehe mbalimbali, anasa mbalimbali. Kwa hiyo nachowashauri kitu kikubwa ni kwamba hii siku ya PASAKA kiukweli sio siku ya kusema unatakiwa ufanye vitu vibaya. Ni siku ambayo ni yani watu wanakwenda kinyume na kutafakari. Yaani wanashindwa kuelewa kwamba PASAKA ni maandalizi ya mioyo, lakini sio miili. Unajua tumebezi sana kwenye kuvaa, kwenye kula, kwenye kunywa, kwenye starehe, lakini PASAKA inadili hasa na moyo, ni maandalizi ya moyo na sio vitu vingine. Kwa hao ambao wanafanya hizi habari kikweli, wanafanya mambo maovu, kwa kweli wanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Nacho washauri kikubwa ni kwamba waachane na uovu, wamrudie Mungu wao kwa kipindi hiki, yaani wakae mikononi mwa Mungu. Naamini Mungu atawasaidia na watamaliza salama. Huo ndio ushauri wangu.
Amina. Kwa nini tunafunga kipindi cha PASAKA?
Asante sana, swali zuri sana, nimependa. Kwanza tafsiri ya kufunga, kufunga kama kufunga, wengi huwa wanajua kufunga ni kuacha kula tu. Hapana. Kufunga wakati fulani ni kujinyima kitu fulani. Unaweza ukajinyima kufanya mambo fulani ya anasa, mambo mazuri mazuri kwa kipindi kile. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wanafunga mpaka wanalala kwenye majunia, wanalala kwenye majivu. Ilikuwa ni kazi. Ili kuifunga tunasema ni kujitakasa. Yesu Kristo alifunga siku 40, lakini sisi, yeye alifunga usiku na mchana kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu na ni Mungu kweli. Lakini sisi tunafunga angalau nusu siku.
Kwa hiyo kufunga kama kufunga, unaweza ukafunga kuacha kula au ukafunga kuachana na maovu kabisa au kuachana na anasa. Kwa hiyo kuna aina mbili za ufungaji. Kuna kufunga kuacha kabisa kula, lakini kuna kufunga kujinyima, kuacha anasa. Tunafanya hivi kwa sababu gani? Tunajitahidi kwa sehemu kuenzi kile kitu ambacho Bwana wetu Yesu Kristo amekifanya, au tunaenzi yale mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nafikiri limeeleweka.
Amina, asante. Unatoa ushauri gani katika jamii kuhusiana na sikukuu hiki na kipindi hiki ambacho cha kuteswa kwa Bwana wetu Yesu Kristo?
Asante sana, asante sana kwa kweli. Frank Online TV nimewapenda kwa sababu mnadadisi vitu vizuri sana, na hata jamii inayowatazama ninaamini kabisa ikiona inaona kabisa kweli ni TV iliyoenda shule. Hapa nina mambo mawili matatu ya kushauri jamii. Jambo la kwanza kuhusu PASAKA, jambo la kwanza ninawashauri watu washerekee kuanzia mioyoni mwao, waanzie mioyoni. Nafikiri unanielewa ninaposema waanzie mioyoni.
Amen. Nakuelewa kabisa.
Unajua mtu mwingine unapozungumza habari ya PASAKA anajua PASAKA tu ni kula, kunywa, kustarehe, lakini kumbe kitu kikubwa ni kwamba ni kutazama moyo, ni kuangalia moyo.
Ndio, ndio. Ehe.
Biblia inasema chunga sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza waangalie mioyo yao kwanza, cha kwanza.
Amina.
Lakini ushauri wangu wa pili, sijui hapo kama nitakuwa nimeeleweka.
Hapo nimekuelewa kabisa.
Ushauri wangu wa pili, ninaomba kabisa wasifanye mambo ya anasa. Tunapozungumzia anasa, unajua kuna watu siku ya PASAKA ndio wanafikiri iwe ni siku ya kula sana, ya kunywa sana, kulewa sana. Haya ni mambo ya anasa. Mimi nilikuwa nafikiri au nilikuwa na shauri kwa ushauri wangu, tungekuwa tunatengeneza mazingira. Kwa mfano siku ya PASAKA tunakwenda kuangalia watu ambao wana matatizo mbalimbali. Kwa mfano wako yatima, wako wagonjwa, wako watu mbalimbali ambao wana shida mbalimbali huko mahospitalini, kwenda kuangalia wagonjwa. Sasa hivi vitu tungekuwa tunamuenzi Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini PASAKA watu wengi wanafikiri ndio siku sasa ya kumaliza, ya kutanua, kufanya mambo ya dunia. Mimi nawashauri kwa kweli hilo la pili, wa mambo haya ya anasa wasifanye. Lakini kitu kingine kikubwa cha mwisho, utakubaliana na mimi kwamba siku za sikukuu watu wengi huwa wanapata majanga mbalimbali. Kama nitakuwa nakosea, nazishauri jamii kwanza asubuhi, toka asubuhi, wakienda makanisani kwao, watakaporudi majumbani, basi wasikae huko, wasisherekee mpaka usiku.
Ndio, ndio,
Unajua kipindi cha PASAKA ndicho ambacho majambazi wanachukua nafasi ile, wengine wanachukua nafasi ya kuiba nyumbani, lakini wengine wanachukua nafasi ya kufanya maovu. Sasa mimi nilikuwa nafikiri naishauri, ushauri wangu wa tatu, wasitoke majumbani kwao, hata kama wanatoka basi wawahi kurudi angalau mpaka saa 12 mtu awe amefika.
ndio.
Lakini hebu niambie, PASAKA gani mtu ametoka toka saa 12 anarudi saa 8 usiku, alafu PASAKA anasherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, anarudi anasherehekea akiwa amelewa? Hiyo ni PASAKA kweli? Kwa hiyo mimi ninachowashauri kwanza, washerekee kutoka moyoni mwao, lakini pili wasifanye mambo ya anasa, na ushauri wangu wa tatu, majumbani kwao warudi mapema. Huo ndio ushauri wangu kama mchungaji.
Amina sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Nimefurahi sana kwa siku ya leo kukutana na wewe na kuongelea vitu vizuri sana. Basi next time nitakukaribisha kwenye TV yangu ili tuongee vitu vizuri zaidi ambavyo vitawafanya hata wale watazamaji wajisikie vizuri na wapate somo zuri sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana, asante sana. Nashukuru sana Frank Online TV kwa kazi mnayoifanya. Kwa kweli mimi nimebarikiwa sana kama mchungaji. Sikujua kama mna vitu vizuri kama hivi, lakini Mungu awabariki sana.
Amina.